Tukaribishe msaada wa Roho Mtakatifu ili yeye anaweza kutusaidia, kutufundisha, kutuongoza na kutuonesha yale yanayopasa. Ni mimi tena Anne Allister, Mrs. Kwani Allister Albano Gombo Maranatha. Bwana Yesu Kristo anarudi. Ni kweli kabisa, hakika dakika kufumba na kufumba, Kristo yuko mlangoni anakuja. Ni wakati mwingine ambao tunaweza kujifunza na Yesu Kristo na awe msaada wetu sasa katika jina la Yesu. Baba uketie mahali pa juu, Mungu mwenye nguvu, wema wako ni mkuu mno katika maisha yetu. Hakika unatupenda, ndio maana umeendelea kutuacha hai, na hata hapa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, umetupa neema ya kusikia kwa sababu ya huo upendo wako, ili Bwana yamkini dakika hii tukageuka, tukabadilika, tukajua yakini yaliyo mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ambaye unatufundisha ili tupate faida. Hauneni ya kwako, unanena yale yanayotoka kwa Baba na kwa Mwana. Unatufundisha ili tupate faida kwa jina la Yesu, kwa kuwa hutaki kuona hata mmoja akipotea. Roho Mtakatifu, ninapoachia damu ya Yesu kwenye kila sikio, kwenye kila jicho, kwenye kila ubongo, akili zetu zikatiwe nuru na kufunuliwa, tupate kuelewa na maandiko. Kwa jina la Yesu tujaze neema yako, tufunike kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, mwatamie kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Namsogeza kila mwanamke mikononi mwako, na Bwana ukanene na ukamjaze neema hii kwa kila anachoenda kusikia, ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Sasa tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 ambao Bwana anazungumzia kwa habari ya kahaba au mwasherati. Anasema kwa jina la Yesu Kristo, Wakorinto wa kwanza 6, mtasoma kuanzia ule mstari wa 18 hadi 20. Kimbieni zinaa. Kila dhambi aitendao mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Juu ya mwili wake. Zinaa ni unganiko la mwili kwa mwili, lakini Mungu anazungumzia unafanya juu ya huo mwili. Na sasa anazungumziaje? Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu? Hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Lakini ile zinaa inafanywa juu ya mwili. Anasema mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani, kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika hiyo miili. Sasa basi kahaba mwasherati, mwasherati ni nani? Kahaba ni nani? Kahaba mkuu mwasherati, ina maana kwamba sisi ni mabibi harusi wa Kristo. Bwana harusi wetu ni Kristo. Mavazi yake ukisoma kwenye Ufunuo 1 pale atakueleza jinsi mavazi yake yanavyoonekana katika utukufu, ile kanzu lake lilivyo katika utukufu, na bibi harusi wake unatakiwa kuvaa vivyo. Na tunaona kwamba shetani ndiye naye kahaba, na huyu ndiye tuliokuwa tunafanya yale ya kwake, na mke wake ni Yezebeli, na yeye ana mavazi ya kwake. Kahaba yoyote ukienda kwenye dangulo lolote, ukiwa hata barabarani au usiku, utamtambua kwa mavazi yake. Mavazi yake na yule ambaye ni wanuruni hata siku moja haiwezi kuwa mamoja. Huyu ambaye ni kahaba anatambulika kwa mavazi yake. Wale wanaokimbizaga makahaba wanawajua kupitia yale mavazi yao. Wakiona tu mavazi yao wanajua huyu ni kahaba. Hata wakati mwingine tukiwa mabarabarani, njiani tunakopita, mitaani, tunajua kabisa kwamba mtu anaweza akawa mtu mzima kwa mavazi yake tu ya ukahaba, hata vitoto vidogo vikaanza kumuita na kumtongoza. Lakini mtoto au msichana anaweza kuwa mdogo aliyevaa vizuri katika kujistiri katika heshima, huyu anaweza asiitwe popote anapopita. Sasa basi hayo yote yanatosha kutambua kwamba mavazi yetu ni utambulisho tosha wa kujua kwamba wewe ni wa namna gani. Haleluya, haleluya. Na Bwana pia vivyo hivyo ndivyo anapotaka kuzungumza na sisi, ingawa watu wengi wanabaki katika habari ya Samueli wakati ametumwa na Bwana kwenda kumpaka mafuta Daudi, akamwambia kwamba anaangalia moyo, akimaanisha kwamba kile alichobebesha ndani ya Daudi ni tofauti na muonekano wa nje ambao Bwana alikuwa anazungumzia kwa wakati huo. Na watu wamebakia katika kile ambacho Mungu alikuwa anamtambulisha Samueli. Nataka ujue kwamba nimeweka vitu tofauti. Kwa hiyo siangalii nje kwa muonekano wa mwili na mavazi ya nje kwa wakati ule ambapo alizungumzia ujumbe, kusudi na nguvu ya kazi ambayo Mungu ameweka ndani ya Daudi ni tofauti kwa muonekano wa kaka zake. Na hayo ndiyo yanayofanya watumishi na wapendwa wengi wanatembea katika hilo na kuruhusu mavazi ovyo ovyo. Mungu si wa ovyo ovyo, Mungu si wa ovyo. Kwa hiyo anazungumzia Kuanzia nje mpaka ndani, Mungu anathamini. Na nataka utambue hivyo. Ndio maana anasema sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mungu anatukuzwa kuanzia kwenye mwili. Miili hii ni ya thamani, kwa sababu shetani anatafuta mwili autumie na Mungu anataka mwili autumie, na dhabihu ya kwanza ni mwili huu. Warumi 12 pale anazungumzia kabisa mstari ule wa kwanza na wa mwili wa pili, anazungumzia kabisa ibada yenye maana. Ibada yenye maana iko katika mwili. Anasema mtukuzeni Mungu katika hiyo miili yenu. Kwa hiyo kama Mungu hatukuzwi kwenye huu mwili, bado ibada haijawa ya maana. Mwili ndio wa kwanza unaopambaniwa. Shetani anataka mwili na Kristo anataka mwili, ili kupitia hiyo uweze kumwakilisha au kuwa balozi wake hapa duniani. Tunaangalia kwenye Sefania sura ile ya kwanza, Sefania 1 mstari ule wa 8 anasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme. Wana wa mfalme nani? Wewe na mimi ni wana wa mfalme. Nitawaadhibu na watu wote katika siku ile, nitawaadhibu kwa wale waliovaa mavazi ya kigeni. Kwa hiyo kumbe kuna mavazi ya nani? Ya kigeni. Kuna mavazi ya kigeni. Nataka utambue kuna mavazi ya kigeni, kuna mavazi ya kwake. Kila idara tunatambua kwa mavazi yake. Angalia hata shule za serikali, ukipita popote ukiona zile sare zao tunajua okay, au wanafunzi wa nani? Wa shule za serikali kwa mavazi yao. Ukitembea kwenye shule hizi ambazo ni za medium na za private tuseme hivyo, utawatambua nao pia kwa yale mavazi yao. Daktari pia, kama kuna watoto waoga wakiona tu ile vazi yake anajua hapa nimekutana na daktari, anaanza kupiga makelele na kutafuta pa kujificha. Na manesi pia, maaskari pia, majaji pia. Kwa hiyo idara hizo zote ili kuleta utambulisho. Kwa hiyo kahaba anatambulika kwa mavazi yake, na mtu wa Mungu pia. Je, unaweza ukawa sawa? Nuru na giza, je, vinaweza vikaenda pamoja? Hata siku moja. Nuru ni nuru, giza ni giza. Shetani ni giza, anawapa mavazi yao. Ndio maana hapa anasema nitawaadhibu wanaovaa mavazi ya kigeni. Ina maana hao sio ya kwake. Huwezi ukaona kimini chako, huwezi ukaona jinsi yako, huwezi ukaona mipaso yako, huwezi ukaona hayo yote unayoyavaa hovyo hovyo tu, kwa sababu Yesu Kristo au Mungu wa mbinguni sio wa hovyo hovyo hivyo. Hapana, hapana, ana utaratibu.
Haleluya! Kwa hiyo anasema katika Sefania 1:8 kwamba siku ile ya dhabihu ya Bwana nitawaadhibu wakuu wote na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Mavazi ya kigeni. Kumbe kuna mavazi yake na kuna mavazi mageni, yale mavazi yasiyofaa kwake, kwenye ufalme wake, kwenye ule mji wake, nitawaadhibu, nitawaadhibu. Kwa hiyo mavazi hayo yepi? Yametoka wapi? Hayo mavazi ni ya Yezebeli, ni mavazi ya huku, ni mavazi yasiyo ya ufalme ule, ni mavazi ambayo sisi tunadhani ndiyo, ni mavazi ambayo shetani amejaribu kutamanisha na watu wakaona ndiyo sehemu na kukimbizana nao na kuyavaa, na tunayalazimisha. Mungu ayakubali, Mungu ayapende. Mavazi hayo Mungu hayataki, sio ya kwake, sio ya watoto wake. Yesu Kristo sio ya wanafunzi wake. Mavazi yake hata kwa sehemu, ingawa pia zile ni nini maigizo, filamu ile ya Yesu tunaona kwamba wanawake walikuwa wanavaa mavazi tofauti sana na hivi sasa hivi tunavyovaa, wakiwa wamejifunika vizuri na yakiwa yamefika mpaka miguuni. Na nadhani pia unaweza ukaona kwamba kwenye klipu zote ambazo zinarushwa ambazo mavazi niliyovaa, mavazi hayo ndio Roho Mtakatifu ametusaidia kutuelekeza. Lazima kuvaa mavazi ambayo hayamtamanishi mwanaume. Kumbuka kwamba mwanamume, Mungu kwenye Mwanzo 1:26 hadi 28 alimweka yeye ndiye awe mfalme, amiliki, atawale. Baadaye akamletea msaidizi, na huyo msaidizi akasababisha mauti kwa tamaa zake kwenye ile Mwanzo 3:6. Mauti ilipoingia, kumbuka kwamba haikuwa tena jambo rahisi kwa mwanamke, lakini pia hata kwa uzao wake. Na sasa katika hali isiyo hali tena ile ya kwanza, tunaona kwamba kuna namna ambayo shetani ameendelea kumtumia mwanamke kuendelea kuleta tamaa na uharibifu na mauti.
ikiwemo kwenye mavazi. Lucifer mke wake na yale macho yake na kila alichonacho ndicho hicho anachokipanda kwa mwanamke afanye hivyo hivyo. Unaona kuna maharusi hasa haya wenzetu wa pwani, mwanamke hata siku ya harusi au ile ya kucheza mabinti zao huwa wanakula hadi kungu ili kwamba jicho lake lilembue. Akilitafuta jicho la mke wa Lucifer anaitwa Yezebeli liwe hivyo. Nyusi zitatindwa zitengenezwe hivyo, na nywele zitabadilishwa. Ndio hiyo dawa ilipoingia kwamba zibadilishwe, zirefuke, zifike huko huku kwenye masikio kama mwanamme. Yani hiyo yote anatafutwa mwanamme ambaye ndiye Mungu amemweka awe mfalme, aweze kumiliki na kutawala. Na shetani anajua kwamba huyu mwanamme ndiye Mungu kweli kamweka awe mfalme, lakini sitaki awe mfalme atawale amiliki. Nitamtumia mwanamke na anaendelea kutumika mwanamke kuhakikisha kwamba anaondolewa mwanamme kwenye nafasi yake ya kumiliki na kutawala, na kwa njia hiyo anaendelea kuangushwa mwanamme. Mwanamme atawekewa heleni, kwa sababu kama akivutwa na ile heleni, akiangalia heleni atataka aangalie na usoni, akitaka kuangalia usoni atasogea, atataka aangalie kinachofuata kifua. Hivi unajua hata kama akawa ni mtoto mdogo, hata kama akawa ni mtoto wake pengine mwenyewe, mwanamme yeyote, kitu cha kwanza akitoka, akivutwa, hata kama alikuwa amegeuziwa kisogo, kitu cha pili kitakachofuata atatafuta uso wa mwanamke unaonekanaje, kifua chake kikoje, ataendelea na huku kwingine. Kama akiona mguu, kitu cha pili atatafuta uso wake ukoje, kifua chake kikoje. Kwa hiyo sasa tunapoambiwa kwamba vaa mavazi yanayopasa, kwa hiyo ili kwamba mwanamume huyu asiendelee kuharibiwa na kuangushwa na kutolewa kwenye nafasi yake na shetani aendelee kuimiliki ile nafasi ya ufalme, mwanamke ndiyo wa kwanza kumtetea mwanamke. Kumradhi, mwanamke ndio wa kwanza kumtetea mwanamume ili aweze kubakia kwenye ile nafasi. Kwa wewe mwanamke kuondoa hivyo vitu vinavyotamanisha. Sawa? Sawa mwanamke, sawa binti. Wewe mwanamke, mavazi yako ndiyo yanamfanya huyu mwanamume aharibikiwe na aondolewe kwenye nafasi yake. Neno linasema katika Mathayo sura ile ya 19, unapomwangalia tu mwanamke ukamtamani, umeshazini naye moyoni, tayari shetani anakuwa ameshaandika mashtaka na hatia, na pale pale anaondolewa kwenye ile nafasi. Haleluya! Kwa hiyo mwanamke naye shetani ndiye anayepiga kila aina ya tamaa ndani yake kwa mavazi na mitindo mbalimbali, ili kwa hiyo amtamanishe mwanamume, na mwanamume akimwangalia tu akatamani, si ameshazini naye moyoni. Hayo ndiyo siri iliyopo. Kwa hiyo anza kuangalia kuanzia kichwani. Mwanamke unapoanza kutengeneza zile nywele, hata kama ukawa kwenye kisogo, mwanamume ataangalia zile nywele tu, atavutwa, atataka kuja usoni. Akishakuona usoni, atakuja kifuani, ameshazini. Pole sana na Mungu atusaidie. Na akishindwa ataweka heleni. Mwanamume atakuwa ameziona heleni, atavutwa, atataka angalie usoni, atakutana na lipstick, atakutana na wanja, ataendelea kuvutwa, atakuja kifuani, kashazini. Akishindwa atamwekea lipstick, akishindwa atamwekea cheni. Hivyo vyote ni namna ambayo mwanamke amtamanishe mwanamume azini naye hata kama hajalala naye. Na kwa namna moja wanaume wengi wako kuzimu kwa sababu ya wanawake, kwa sababu ya mtindo wa mavazi wanaovaa wanawake, wanaume wako kuzimu, kwa sababu shetani hana mchezo na hapotezi. Mwanamme ukishamwangalia mwanamke kwa kumtamani, moyo unashazini. Na Mungu kama tunavyosikia, ndipo hapo sasa tunapokuja kwenye neno kwamba Mungu anaangalia moyo. Kitu cha kwanza anapoangalia ule moyo wa yule mwanamme, yuko kashajaa tamaa, kashatamani, kashazini, kashapelekwa kuzimu, kashaunganishwa. Kwanza shetani mwenyewe akishamuona tu kamletea yule mwanamke aliyemvalisha yale mapambo yake na mavazi yake ya ukahaba, hayo mavazi mageni yakamvuta mwanamme yule, akamvuta. Ndivyo hivyo wanaume wanavyoendelea kukamatwa kuzimu, na kwa hiyo uweza wao wa kumiliki na kutawala na kuwa wafalme hapa duniani unavyoondoshwa kila dakika. Kwa hiyo basi, kuanzia juu kichwa chako, kwa nini unatakiwa kujistiri na kujifunika? Ili usije ukasababisha mwanamume hata huyu mmoja akaanguka. Haleluya. Usije ukawa sababu ya mwanamume yoyote kuanguka. Usije ukawa sababu ya mwanamume yoyote kwenda kuzimu. Kama unaitaka mbingu, uko na mavazi ya kikahaba, uko na mavazi mageni, jikague. Na nitaenda kuelezea sifa ya mavazi ambayo mwanamke unapaswa kuyavaa.
Una mavazi ya kikahaba, una mavazi mageni kama tulivyoona kwenye Sefania 1:8. Ina maana kwamba umesababisha mwanamume mmoja kwenda kuzimu, kwa sababu kuzimu nayo iko ina monitor kwamba nimemvisha yule mavazi yangu na tayari anapita kwa mwanamume yule na anamvuta yule mwanamume angalie, na anatamani tayari, anazinishwa kule moyoni, anavutwa au anaandikiwa kuzimu, tayari anamilikiwa kuzimu. Kwa hiyo basi, kwa namna moja au nyingine, hayo mapambo na namna yako ya kuvaa na vile ambavyo unapeleka wengi kuzimu, wewe mwenyewe pia utakavyozuiliwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaweza kukuonesha kwa sehemu fulani, kwa namna moja au nyingine, namna ambayo kwa nini tunatakiwa kuvaa mavazi ya kujistiri, na wala sio gharama sana. Yale ya shetani ndio ya gharama, lakini haya ya mbinguni hayana gharama, kwa sababu kwanza Mungu hataki kuona hata mmoja kikosa, na kwa njia moja au nyingine ya kwake ni laini. Tunaona kwamba anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema pia jitieni nira yangu laini na mzigo wangu ni mwepesi, kwenye ile Mathayo 11:28 hadi 30. Kwa hiyo nira ya kwake lazima tujitie nira yake, pamoja na kuvaa yale ambayo ya kwake, ambayo leo tunaweza tukaona ni mzigo, tunaweza tukaona kazi, lakini ukweli kwamba mizigo hiyo ni miepesi sana, kwa sababu gharama yake pia ni ndogo sana. Unaona mfano kama hivi ni vitambaa ambavyo vinauzwa 2000. Mimi ni daktari lakini nanunua hivi vitambaa ni 2000. Unaweza ukalinganisha na mavazi ambayo wanawake wanavaa ni 2000 tu, mita 2 3 unakuwa umeshavaa vazi lako na umejifunga. Kwa nini ujifunike? Kwa sababu ya tulishamkosea Mungu. Kwenye masikio hatukujua, tulishatoboa, tulishawekea mitego wanaume wengi wakaangalia na wakaanguka pia. Kwenye uso hatuwezi kufunika kwa sababu lazima uoneshwe au uoneshe identity, uhalisia wako. Lakini tunaona pia kwenye kifua lazima ufunike, kwamba kusiwepo na mtu wa kusema kwamba kwa sababu ya kile kifua akavutwa akabadilishwa. Usiharibu chochote, lakini mavazi yako lazima yawe mapana ya kufunika kote, ambayo hayatafanya umbo lako likatikisa likaharibu mapigo ya moyo ya mtu mwingine. Mwanamme yuko katika kuona. Mwanamme nguvu yake iko kwenye kuona. Anapoona hana uwezo wa kujizuia, na akiharibika moyoni tayari kuna ulimwengu wa roho anakuwa ameshashtakiwa. Ni wajibu wako kama mwanamke. Biblia inazungumza katika neno lake, jua kwamba mwanamke umewekwa kumlinda mwanamme. Utamlindaje? Pamoja na kuvaa kwako. Mlinde asimezwe kuzimu, mlinde asiharibiwe, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kuna utofauti wa mavazi tunaovaa na wale wenzetu upande mwingine. Mavazi ya mtoto wa Mungu, mwanamke wa Kikristo, mcha Mungu, mavazi yetu ni tofauti. Naweza nikakuonesha namna ambavyo nimevaa. Kwanza, mavazi ambayo ni plain, yani kwamba hayana marembo ya kusema kwamba mtu mwingine avutwe, yamtamanishe, yambadilishe status yake, yani kwamba yasiwe na sababu ya kufanya kwamba hata kama ni mwanamke mwenzangu akasema kwamba mbona hichi, katika namna ile ya tamaa, katika namna ile ya uharibifu, katika namna ile ya mtego wa adui. Kwa kifupi, kuhakikisha kwamba tunaondoa kila namna ya mitego ambayo shetani anaweza akamtega yule ambaye mwenzangu niko naye au hata mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vazi ambalo navaa la kwanza tunahakikisha ikiwezekana kwa namna yote lisiwe na maswali, lakini pia lisije likawa pia hata kwenye hayo maua na marembo rembo, kwamba ndani ya maua mengi, ndani ya marembo mengi pia kuna mtego wa alama na mihuri ya shetani inakuwa ndani yake. Kwa hiyo plain ni au vazi la rangi moja ni salama kwako, ni salama kwetu. Rangi moja ina maana pia hata ndani ya moyo kwamba Mungu anajua tu kwamba huyu kachagua rangi fulani, basi hana rangi nyingi, kwa sababu katika mambo mengi kuna uovu ndani yake. Katika mambo mengi umo, katika maneno mengi kuna uovu. Kwa hiyo plain ni rangi ambayo najua moja kwa moja kwamba hakuna chochote kitakachonitia mashaka au shetani atakuwa amesema kwamba kuna kitu pia nimeweka, kwa sababu yeye pia ni baba wa hila na ana mitego. Shetani ni baba wa hila, ana mitego katika kila unachokiona, katika vitu vingi, maua maua, mirembo mirembo, nini na nini, hizo unazoziona wewe zinakuvutia hizo. Ukifunuliwa macho ya rohoni utagundua kwamba kuna mtego. Nikupe ushuhuda. Siku moja nilinunua mapazia nikaweka ndani mwangu. Siku moja wakati naangalia nikaona kumbe yale maua sio maua, ilikuwa ni fuvu na kichwa cha mnyama anatisha, alafu kayatoa meno, alafu yanavuja damu. Nikasema kwamba labda ninaona mimi peke yangu. Nikaita binti yangu mdogo sana, Yuko wakati alikuwa la 4. Nikamwambia njoo uangalie, wewe kwenye mapazia unaona nini? Akasema hata mimi mama nilikuwa naogopa. Mbona lile pale nilimtu alafu linavuja damu? Mimi mwenyewe linaniogopesha. Kumbe mtoto alikuwa anaona alafu alikuwa hawezi kusema. Nikamwita kakake ambaye yeye sasa alikuwa wakati huo darasa la 7. Nikamwambia njoo, wewe pale unaona nini? Akaniambia, hey, mama mimi nimeona naogopa kweli kila siku lakini nashindwa tu kusema. Kwa hiyo wote wakawa naona, ni watoto walikuwa naona lakini mimi sikuona. Kwa hiyo katikati ya maua na vitu vingi, shetani anakuwa ameweka chapa zake vizuri tu. Ameweka mambo yake mengi tu na anaingia ndani mwako na kutoka. Ndivyo hivyo ule mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu linavyoharibiwa na shetani anapata nafasi ya kutushtaki. Haleluya. Unapokuwa umevaa plain rangi moja, rangi moja haina maswali. Rangi moja hana kitu cha kusema kwamba naingia au napitia hapa. Wewe tu pia moyo wako ndivyo unavyokuwa umechagua, na Mungu anajua kwamba amechagua rangi hii. Kama ni nyeupe ni nyeupe, kama ni nyeusi ni nyeusi, kama ni blue au kama kijani. Kwa hiyo kile ambacho kinawakilisha ndani ya moyo wako utakifunua kwa nje pia ndani ya mwili, na Mungu atajua kwamba huyu amependa hivi. Kwa hiyo hata itakuwa rahisi kukushauri kuliko rangi nyingi na vitu vingi pamoja. Lakini pia kingine tunaona kwamba mfano hichi kitambaa ni tetron, ndio anaotaka ni tetron. Sio mavazi ya thamani, kwa sababu pia gharama, unapoingia gharama hiyo, gharama kubwa, Mungu pia hataki vitu vya thamani kubwa kwa ajili ya kuingia tu kwenye mwili. Mungu anataka watu ambao wamejikana na vitu vya kawaida, lakini pia vinawaweka katika usafi. Kwa hiyo rangi moja na vitu vya rahisi. Hii hapa ni tetron 2000 tu. Kwa hiyo ukiona 10,000 unapata na lining yake pamoja na fundi labda akikushonea 8,000, 5,000, 10,000, tayari vitu ambavyo havina gharama. Unakuwa na mavazi ya mawili, matatu, manne, unaongeza na ndivyo unavyoendelea. Na jinsi ya kujifunga, angalia vile tunavyojifunga. Na kwanza hatuweki mapambo. Hizo lipstick tunazopaka sio za kwake. Na Bwana Yesu Kristo akiwa bwana harusi na bibi harusi wake akiwa anajiandaa, wewe unayejipamba, Bwana ameniambia siku hiyo hata kuvisha au mavazi yake, kwa sababu utakuwa umeshajipamba na wewe umejipamba, hayo mapambo unayojipamba hapa rasmi kwa bwana harusi wako Lucifer. Kwa hiyo hataweza kukupamba tena, hautaweza kuvikwa yale mavazi. Kwa hiyo mavazi yake ni tofauti na haya. Kwa hiyo sisi ambao tunavaa mavazi yake ndio tutakaovikwa mavazi ya utukufu na kunyakuliwa kwenda mbinguni. Tuko kwenye kujiandaa, na haya mavazi ni mfano tu kwamba tofauti yetu na wale wengine, wana uwezo wa kusuka. Kusuka, unaona? Tunapoomba na kuvunja roho ya kupiga mafundo, chao kupiga mafundo, kule kufunga kwako unajifunga mafundo, unamsaidia shetani kufunga ufahamu wako, kufunga mambo yako, kufunga maisha yako mwenyewe. Yale yanayokuhusu mwenyewe. Ina maana kwamba hayo Mungu haruhusu, lakini unapofunga funga ndivyo unapojifunga mwenyewe, unapofunga mambo yako unamsaidia shetani. Kwa hiyo Mungu pia haruhusu, lakini ruhusu nywele zako ziwe ndefu, ziandae na zitengeneze vizuri katika yale ambayo Mungu aliyaumba ndio yanayoyabariki. Nywele zako ruhusu ziwe ndefu kadri unavyoweza, uzitunze vizuri, lakini usiongeze kitu chochote kile ambacho Mungu hakukiumba kwenye mwili wako. Na katika kuvaa, vaa mavazi ambayo hata ukijifunga unakuwa pia tofauti. Angalia jinsi nilivyojifunga ni tofauti na mavazi ya wao wanavyojifunga wale wenzetu wa upande mwingine, lakini pia na namna ambavyo wanajipamba, wana uwezo wa kujipamba, wana uwezo wa kuvaa mimeremeto, uwezo wa kuvaa mavazi ya thamani, uwezo wa kuvaa mashanga shanga na mambo mengi sana kwenye miili yao. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima libakie kama lilivyo, na mavazi yake lazima yawe katika utulivu, na hiyo Mungu akubariki.
Nimekutana, nimehakikisha kwamba mtumishi huyu amepewa maono na Mungu kuhusu kuwatengenezea njia ya namna ya kuishi watumishi na mpaka washirika wa kanisa hili, awatengenezee njia ya kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na ushuhuda katika wale ambao bado hawajaweza kumjua Mungu. Basi kitu nilichokiona ni upande wa mavazi. Huko nilikotoka nilikuta mavazi tu katika madhehebu mbalimbali, mavazi watu wanavyovaa, kwamba wanavaa kwa upande wa wanaume, utakuta kwamba basi mitindo mbalimbali, labda mlegezo ile wanaita wenyewe, lugha yao kwamba katakei zile. Basi hiyo ni mitindo ambayo mimi niliwahi kuiona, ambayo ilianzishwa huko duniani katika miaka mingi, lakini basi ikasambaa mpaka katika nchi yetu, katika taifa letu, tukaanza kuona watu vijana wamebadilishwa. Haya, naingia katika upande wa vazi sasa, mavazi ya kiume ambayo hayo yameanzishwa, maono yake, mafunuo aliyopewa ni kwamba hakika turudi katika taifa ambalo ni la Mungu teule kule Israeli. Nikakuta Wayahudi, tunahakikisha kwamba Wayahudi wana vazi gani? Ni kanzu. Wanavaa kanzu kwa kusitiri mwili wa mtu wa Mungu mwenye imani kwa Mungu, na wala si kufuatisha mitindo ya mavazi tofauti tofauti yanayobuniwa kila leo, ambayo kwa hakika yanampoteza mtu katika kuweza kuwa na maadili halisi ya kujisimamia yeye mwenyewe kwa heshima ya mwili aliyopewa na Mungu ambaye ametumba, kama kitabu cha Biblia kinavyosema, ametumba kwa sura kwa mfano wake, ambalo ni kanzu. Kanzu ile kama nilivyosema kule kwa Wayahudi wanavaa kanzu. Basi yeye akabuni mtindo maalum ambao ni utambulisho wa huduma hii. Utambulisho ule ni kwamba maana yake ni nini katika hili vazi. Anajua wazi kwamba tukijivalia tu nguo tu ambazo zina mapambo mengi, zina mishono tofauti tofauti ambayo sio ya heshima na kadhalika, bado tu katika kuvutwa na yale mambo ya namna ya dunia hii inavyokwenda, ambayo inakwenda kwenye maangamizi na kufuta maadili yetu halisi. Basi ikabidi kwamba kuweza kushona mshono maalumu kama jinsi ambavyo kwamba hapa ninayo kanzu yangu ambayo imeshonwa katika taasisi hii. Haikuiga upande wowote kama tunavyoona wenzetu wa imani ambayo iko nje na Ukristo wanavyovaa kanzu zao na mshono wa zile kanzu, na sisi hapa tumebuni mtindo wa vazi la kanzu hii kama jinsi ambavyo hapa nitawaonesha jinsi ambavyo ilivyo hiyo kanzu. Maana ya kanzu hiyo ni kwamba niliangalia kwamba ina maana gani kanzu hii. Kumbe Mungu anaangalia moyo, si mavazi. Lakini kumbe basi mavazi yanampa mtu wakati ule, kama tunavyoona hata wenzetu ambao ni Waislamu, wakati wakienda kwenye ibada hawezi kuvaa nguo nguo tu, hapana. Ni kwamba lazima aingie katika vazi lile. Vazi linamheshimisha Mungu anayemtafuta, Mungu anayemwabudu katika roho na kweli, sio tena anatoka katika uwepo. Kitu nilichokiona katika vazi hili nilipolivaa, basi linanitoa katika macho haya ya mwilini yaliyojawa na tamaa nyingi kuangalia vitu ambavyo si vya Mungu vinavyonitia katika majaribu. Linanipa namna mpya ya kuweza kujisikia kwamba ninapovaa hili ninamwendea Mungu, ninamtumikia Mungu, niko kanisani. Basi ninajisikia wazi kwamba niko katika uwepo wa Mungu, kumsikiliza Mungu, kumwamini Mungu, kumtumikia Mungu na kadhalika na kadhalika.
Katika vazi hili ndiyo maana yake hasa inakutoa katika ule uwepo wa kufuata tamaa za dunia, kuangalia mambo ya dunia yoyote yale, majaribu yoyote yale, linaniingiza katika kumheshimu Mungu kwa lile vazi, sawa sawa na jinsi ambavyo tunaona hata nchi, taifa lolote lile, ni kwamba linajitafutia vazi lake. Nikihakikisha katika Tanzania yetu nilipo, katika taifa hili ambalo ndiko nilikozaliwa, kwa asili yangu ni Mtanzania, walitafuta kwa miaka mingi, serikali ikijiuliza taifa hili ni kwamba vazi lake, tunawaona wenzetu wa Nigeria mavazi yao, tunaona wenzetu wa nchi mbalimbali mavazi yao, tunawaona hata wenzetu wa magharibi, wenzetu wa mashariki mavazi yao. Yale yote ni utambulisho wa heshima, jinsi ambavyo kwamba wanaheshimu Mungu. Kama jinsi ambavyo nimesema kwamba vazi hili limebuniwa kwa ajili ya kumheshimu Mungu, Mungu ambaye ni mtakatifu. Na bado pamoja na kumheshimu Mungu ni kanzu. Kwa nini kanzu? Kwa nini sivae kanisani? Shida ni nini nikiingia tu na nguo hizi? Ni katika kumheshimu Mungu, na kwa sababu mwili huu katika maandiko matakatifu yanasema ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Kwa hiyo ni lazima kuusitiri mwili huu katika vazi ambalo ni la heshima, ya kuanzia kusitiri viungo vyangu vyote mpaka miguuni, na jinsi ya kuweza kunipa kuweza kutembea, na rangi. Basi rangi, Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo vazi jeupe linaonyesha kwamba mtu wakati akimwendea Mungu ni kwamba ameikana dunia, amtafute Mungu ambaye ni mtakatifu. Mungu anapendezwa na wale ambao ni watakatifu, kuweza kuwasikiliza, kuishi nao, kufanya kazi nao za kimwili na za kiroho. Basi rangi nyeupe ndiyo ambayo ni vazi letu katika huduma hii, na nitaonyesha hali halisi jinsi lilivyo. Urefu wake unafika miguuni, unafika miguuni urefu wake, na mikono yake hii ni mikono mirefu. Shingoni hapa imewekwa zipu, imewekwa zipu ambayo inapanda kuweza kuficha kuanzia hapa shingoni, inashika vizuri kama tunavyoona mbele, alafu inashikwa vizuri kama tunavyoona nyuma yake jinsi ilivyo. Hapa nivae